Cha kwanza, kuambatana na watu wasio sahihi. Kuambatana na watu wasio sahihi. Sijasema kuambatana na watu wabaya. They are good people but not right people. Wapo. Ni watu wazuri na wema kabisa, lakini sio wa kwako. Moja ya kitu ambacho shetani anakifanya anapotaka kupotezea muda ni kukuletea watu wasio sahihi kwenye maisha yako ili utumie muda vibaya na wakuongoze kufanya vitu visivyo sahihi. Unakuja kushtukia kumbe ulichokuwa unakifanya wao kilikuwa sahihi, lakini kwako kilikuwa sahihi. Wao wanaendelea, wewe hauendelee. Ndio calculation za shetani. Ndio maana Mungu kila alipokuwa anataka kubariki watu alikuwa anadili na association zao. Anamuita Ibrahim, anamwambia toka kwenye nyumba ya babako, nenda mpaka mahali nitakapokuonyesha. Kwa nini? Alikuwa anafahamu kwamba watu wasio sahihi wanapoambatana na wewe wanaweza wakala maisha yako, wanaweza wakala season zako. Kwa kuna watu wamepoteza muda na watu wasio sahihi kwenye business partnership. Kuna watu wamepoteza muda na watu wasio sahihi kwenye relationship. Kuna watu wamepoteza muda sio sahihi kwenye kazi fulani, maeneo fulani. They don't know kwamba kumbe kuambatana na watu wasio sahihi inaweza ikanipeleka kupoteza na kula majira yangu. Jambo la pili, kulazimisha kuonekana kabla ya wakati. Forcing premature exposure. Forcing premature exposure. Kulazimisha. Unaona kama vile mbona wengine nilioanza nao wameshatangulia, mbona nikimwangalia huyu uwezo wake ni mdogo kuliko mimi. Kwenye ufalme hatuendi namna hiyo. The race is not the swift, the battle is not the strong. Season is important. Kwa sio issue kwamba mbona nimemzidi elimu, mbona nimemzidi kipaji, mbona nimemzidi mimi siku nyingi. Ukiforce premature exposure ina lead to premature death. Kuna watu wengi unawafahamu walikuwa kwenye field zao, wali rise kwa kasi sana na wakashuka kwa kasi sana. Kwa nini? There's a time for your manifestation. Luka sura ya kwanza mstari wa 80. Luka sura ya kwanza mstari wa 80, angalia pale. Luka sura ya kwanza mstari wa 80 inasema yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu rohoni. Manake there was no question kuhusiana na anointing na nini, huyu jamaa amejaa upako. Lakini angalia mstari unaofuata. Akakaa majangwani hadi siku ile ile, hadi siku ile alipotokeza hadharani kwa Israeli. Manake unaweza ukawa na nguvu, unaweza ukawa umekua, lakini muda wa kutoka bado. Sasa wako ambao season zao zimeliwa na kupotea kwa sababu walitoka kabla wakati. Ameona tayari ana nguvu, tayari ana uwezo, tayari amekuwa, anafikiri ndio qualification pekee inayohitajika yeye kutokelezea. Hapana. Kinachokufanya utokelezee ni season. Ndio maana kusoma kwa Biblia inasema until his time, until his time of manifestation came. Kuna wewe pia epuka premature exposure. I usually tell people, people cannot attack what they don't know. People cannot attack what they don't know. Kila unachokionyesha is a point of attack kwa adui. Samson hakuanguka tu kwa sababu alikuwa na mahusiano na Delila. Kilichomwangusha ni kusema siri ambayo watu walikuwa hawaijui. Wakamnyoa. Ndio anguko lake lilianzia pale. Kilichomwangusha ni siri. Maana yake nini? People can never attack what they don't know. Premature exposure. Na hii ni shida kweli kwenye generation yetu. Shida kubwa mno. Kila mtu anaamini kwamba kwa sababu anajua anatakiwa asikike. Huwa nawaambia watu, one of the dangerous things sasa hivi tulicho nacho ni internet. Kwa sababu internet never forgets. Chochote unachokisema, chochote unachokifanya, it will be used as a reference many years to come. Juzi nimeona mgombea mmoja wa independent wa Marekani, somebody Robert Kennedy I think. Wamemuuliza swali wa comment kilichotokea 2014. Kiko kwenye internet.
Wanaambia tuambie hii ilikuwaje? Jamaa ana cha kusema. 2014 yeye alisahau, lakini dunia haijasahau. Premature exposure. Don't get out when you are not ready. No, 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 no. Don't get out when you are not ready. Subiri muda wako wa kudhihirishwa, kwa sababu Mungu ndiye anadhihirisha watu. Wewe huwezi ukajidhihirisha mwenyewe. Namba 3, kinachokula majira, makosa ya gharama kubwa kwenye maisha. Costful mistakes. Makosa ya gharama kubwa kwenye maisha. Kuna watu leo ukiongea nao kwa watu wazima, unapata bahati unaongea naye anakuambia, yani tangu nilipofanya hii blunder ndio ulikuwa mwanzo wa anguko langu. Natamani ningerudia lakini sina chance ya kufanya hivyo. Unajua Mungu anasamehe, lakini consequence za kilichofanyika kinaambatana na wewe. Is that right? Yes. Mungu kusamehe sio shida. Atasamehe dhambi zenu zijapokuwa nyekundu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Haina shida. Shida ni consequence, madhara yanayotokana na kile ulichokifanya. Kwa kuna watu ambao majira yao yameliwa kwa sababu alifanya kosa moja, imebidi atumie miaka 3 kulirekebisha lile kosa. Miaka 5 anadili na jambo hili moja. 5 years imepotea simply kwa sababu ya kosa fulani alilofanya. Ndio maana you need to ask for wisdom from God kwenye mambo mengi ambayo unafanya kwenye maisha yako. Namba 4, complacence, kuridhika. Kuridhika kuna kula miaka mingi sana. Na kuridhika usifikiri kwamba ni kitu kigumu sana, ni kitu kirahisi sana. Kwa sababu utakapoanza kusifiwa, utakapoanza kutajwa, ni rahisi sana kuridhika. Na kuridhika kunatokana na mambo mawili, either unafanya competition au unafanya comparison. Competition, mimi ndio niko above everyone, utaridhika. Comparison, mbona nilianza naye lakini nimemtangulia. Hiyo kitu inakula sana miaka. Mtu mmoja alikuwa ananiambia siku moja niko mahali akawa anasema, "Ese, yani nafikiri umefika kwenye peak. Umefika kwenye peak ya mafanikio." Nikamwambia, if I tell you sijafika hata 20% ya kitu Mungu alichonionyesha. Yaani mimi hapa najiona kama niko nyuma. Sio kama, yaani ndio hivyo, naona niko nyuma. Kwa sababu nilichokiona hakifanani kabisa na kilichoko sasa hivi. Wakati mwingine anaweza akasema ni peak, mimi ndio naona naanza sasa, kuna season mpya ya maisha yangu ambayo nataka kuingia ya kunipeleka mahali pengine pakubwa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu I don't live to compete with anyone. Sina shida ya kucompete na mtu yote. Watu wengi season zao zimeibiwa kwa sababu ya competition. Unajua competition inakufanya unakuwa imitator. Unaanza kuigizia watu wengine wanafanyaje, wanaishije. No, ukifanya hivyo utapoteza majira mengi sana kwenye maisha yako. Mimi naambia watu ishi kama vile Mungu alikuumba peke yako huku duniani. Yaani kwa maana kwamba unakuwa focus na kitu Mungu alichokuitia, kiwango ambacho no one bothers. Hakuna mtu anayekubother huko around kwamba anaongea nini, amecomment nini. Kwa mtu mmoja siku moja aliuliza kitu kimoja akasema, hivi kwenye mtandao wa jamii ukiandika afu mtu akakutukana unajisikiaje? Nikamwambia namuonea huruma aliyenitukana, kwa sababu amepata muda wa kuja kwenye peji yangu, akatumia muda kutype, maana yake hana kitu kikubwa cha kufanya. Siwezi kumjibu, siwezi kumfuatilia, siwezi hata kumchukia. Ila nitajua tu kwamba ni mtu wa low standard. Sababu angekuwa high standard, angekuwa busy na yeye kutafuta mambo mengine au kujifunza katika kile ambacho anafikiria atajifunza. Kwa nini? Kwa sababu life is not about competition. It's about completion. Complete what God has called you to do. Ndio maana leo pastor anaweza akatuambia, bwana, mimi namshukuru Mungu labda na watu 500 au 1000, na tukasema kwa kweli Mungu kamuinua mtumishi umri mdogo amefanikiwa. Lakini kwenye kalenda ya Mungu kumbe alikuwa anataka awe saizi na watu 10,000. Kwa hiyo kalenda ya Mungu ni failure, kalenda ya mwanadamu amefanikiwa. Kwa hiyo there are a lot of successful people who are failures. Kwa sababu wao wanaangalia kwa majira ya mwanadamu wakati Mungu anaangalia kwa majira ya kimungu. Sema amen kama unanielewa.
Namba 5, kitu kinachokula majira ya watu ni kufanikiwa kwenye vitu visivyo sahihi. Being successful in wrong things. Kufanikiwa kwenye vitu visivyo sahihi. Au ungeweza kuweka kwamba kufanikiwa kwenye transitional. Kuna watu wengi ambao ni kweli wamefanikiwa, lakini wamefanikiwa kwa vitu visivyo sahihi au wamefanikiwa kwenye transition. Kwa hiyo kwa sababu wamefanikiwa kwenye transition, anafikiri ndo ameshafanikiwa. Unajua Yusufu alikuwa ndo the best houseboy kwa Potifa. Yaani ulikuwa ukichukua mahouseboy wa nchi nzima ya Misri, Yusufu alikuwa anachukua award ya kitaifa, best houseboy. Lakini hicho sicho kitu Mungu alikuwa amemuitia. Kwa hiyo unaweza ukawa the best accountant, but you are a failure because you are not born to do that. Kwa nini? Kwa sababu ukifanikiwa kwenye area transition haimaanishi ndio umefanikiwa kwenye maisha. Mafanikio ya transition kazi yake ni kukupeleka mahali unapotakiwa kufika. Kwa wako watu ambao miaka yao imeliwa kwa sababu ya mafanikio ya transition au mahali ambako Mungu hajataka iwe destination. Na ngoja nikukumbushe kitu kimoja. Mungu huwa anaandaa season za kukuvusha. Maana yake ni kwamba usitake mana iwe ndio chakula cha kudumu wakati kuna Kanani kwenye makazi ya kudumu. Kwa unaweza ukapata kazi lakini ni transition job. Unaweza ukawa unafanya biashara is a transition business. Kuna mahali na kupeleka. Mimi nilifanya kazi UN. Wakati naacha kazi, I remember very well, mkurugenzi wangu aliniita, Mreno alikuwa. Akaniambia, wewe ni promising young man. Wana program yao ya kuidentify talented individual kwenye nchi mbalimbali. Na wana academy yao iko Paris. Kwa hiyo akaniambia, umekuwa identified kama mmoja wa young promise UN, future UN people. So unapo quit, what do you mean? Na akanieleza benefits zilizoko pale. Akamwambia thank you. Kwa sababu hata Musa alifika season akasema alikataa kuitwa mtoto wa Farao. Sio kwa sababu alikuwa hataki ile prestige ya ikulu pale. Alikuwa anajua ile kuitwa prince ikulu ni kitu kidogo sana kulinganisha na kitu Mungu alichomuitia kule duniani. Sasa wengi unakuta ameseto kwenye transition. Usijenge mahali pa mpito, utakumbwa na mafuriko kwa sababu sio mahali pa kudumu.